Tupo live kutoka Mikocheni, Sala Hip Hop ndo hili hapa.
Yes.
Katika kitu ambacho nimekuwa nikiposti mara kadhaa ni kuchukizwa na swala la Rayvanny kuwa hatoi ngoma za kuchana tena. Sijui kwa nini anatukosea sisi mashabiki zake tunapenda michano. Kwa nini unatufanyia hivyo kakangu? Tulikuuzi sehemu?
Amna, inatokea tu. Inatokea tu. Mimi nyimbo nyingi nazifanyaga za kuchana nikiwa na vibe, lakini ziko studio tu sitoagi. Ila yani kuchana kitambo nishaanza hata kusahau sasa hivi.
Inabidi unipe. Kitambo. Bana, sasa tukumbushie.
By the way, nilikuwa nawapa story ya kina Rich hapa kwamba before hajakuwa Rayvanny nishai kuishi na mchizi akiwa Raymond.
Kweli.
Na vyote amevifanya, amechana, ameimba tukiwa kule kule Green City.
Kweli. Kweli kabisa.
Kipindi cha Generation pale. Sasa wakawa wanasema kwa nini aliacha kuchana? Nikamwambia ugali jamani mtamu kuliko kitu kingine chochote kile, pesa.
Si ndio? Sasa kabla hatujafika unakotaka.
Atukumbushe kule. Atukumbushe kule kipindi hiyo wakati unachana.
Nitakumbuka kweli.
Kwa nini tukumbushe sasa?
Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Vanny Boy kuja Vanny Boy.
Em jaribu tuone inakuwaje. That's Rayvanny V Vanny Boy, ladies and gentlemen.
Mambo madogo sana hayo.
The sister.
Sana hayo kwa Rayvanny.
Tuone biti nyingine nipe.
Mpe biti nyingine.
Kweli?
Ile ni freestyle pia imeondoka.
Hiyo vipi?
Ni ile ile.
Dea, em nisikie beat.
Ngoja nipe mambo, ngoja nipe mambo.
Em nisikie beat kwanza. Em nisikie.
Dea, tunataka biti za Mbeya.
Hamna, sio mbaya.
Kuna midundo fulani hivi ya kina Sugu ile.
Mzigo, mzigo unasikia?
Hiyo vipi?
Kidogo.
Kidogo eh. Tuondoke tunakuja.
Hiyo kidogo.
Hapo vipi?
Hiyo hatuwezi.
Au tukupe hii?
Una mabiti mengi?
Moja chagua moja vipi?
Sawa.
Acha.
Nisionekana nachagua biti nyingi. Twende. Kuchana nice nimesahau.
Ehe.
Mutanisame wadau.
Ndio.
Vina vipo vingi kidogo angalau. Ninawaparua unaweza sema nyao.
Ehe.
So Young D, Vanny RIP. Kwenye mziki niko fresh, sina stress, natafuta cash. Shout out tu kwa Tesi, Demo Slay. Anaongea hapa naitwa Ray. Nikianza kuchana mwanangu ndachana every day. Na watandika, na wafunika, tuko sehemu nyingine yoyote.
Ndio.
East Africa.
East Africa.
Tumefika. Kwa uhakika, freestyle ni nyingi mwanangu, nawajibika.
Ndio.
Nimekula vitu vyeusi kama masizi. Ninachana, niko na machizi. Aliyetoka dogo dakika 10 za mangamizi.
Mangamizi.
Nahisi kwao huko nyumbani ameshakula hizo ndizi. So, yes, vina haviishi.
Ndio.
Yes sir.
Ni kama mapishi tu ya shishi.
Vanny Boy.
Yes, kwenye freestyle mtatanishi. Waambie wengine kwamba wanibabaishi. Mpenzi wangu nina mengi ya kusema. Vya kumeza nitakula sitatema. Weni wangu ni mpenzi tena mwema. I love you na Tornado. Dogolema.
Anaitwa Rayvanny V Vanny Boy.
Sasa hilo jambo dogo kwa huyu.
Bana.
Yaani alikuwa anawachota tu mjae. Mimi sikuamini. Yaani mimi nilijua lazima ili jambo lingetokea.
Da, noma kabisa. Bana, hivi remix ya Dogolema inakuja kweli au ulitudanganya?
Nikutana naye studio tu. Alikuwa anarekodi kwa Stukizi, ndo tukashoot ile clip, lakini tulikuwa tuna kazi tunafanya.
Si ndio? By the way, tupo live kwenye YouTube sasa hivi ya East Africa Radio hapa.
Yeah. Yeah.
Comment nyingi za washikaji zangu ambazo wanaweka hapa napita nazo. Tuko pamoja sana. Anaitwa Christopher Mwandomba, anaitwa Abdul Karim anasema Big Mind Rayvanny, wewe ndo namba moja wetu. Raven Neski anasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Rayvanny amechagua kukaa kimya, mtaongea wenyewe. Eliki Matemo anasema kutokea Denmark, Rich na Febi JR, embu muulizeni Vanny Boy kwani remix ya Ganda alipost Insta hakumtagi mwenye ngoma?
Kweli.
Ulisahau.
Kilicho no sikusahau. So mambo yangu. No, alinicheck the voice tulifanya, na baada ya kufanya nikawa nimemtumia, na baada ya kumtumia sikujua mimi kama kuna remix nyingine wamefanya. Kwa hiyo alivyonicheck akaniambia bro tuue na nini, nikamwambia basi sawa. Tunashuti lini kwa sababu mimi nina kazi nyingi nazifanya. Kwa akaniambia tu plan tu tushuti, nikamwambia sawa, wewe usijisumbue. Mimi nitalipa director, nitalipa kila kitu, nitalipa kila kitu, vitu vyote. Kwa hiyo nikawa nimeongea na director, wakaandaa set na kila kitu. So the day ambayo mimi nimeenda kushoot ile clip, kwa sababu ilikuwa ni kama visualizer tu. Sikujua kwamba wana plan ya kuachia kazi nyingine. Kwa hiyo akawa amenicheki akaniambia bro, kuna hii ambayo tulikuwa tunatoa na kina brother Jinako na Whozu. Kwa hiyo kama wewe labda sasa hapo ungeingia kwenye hii na nini, sasa nikaona kama kuna vitu walikuwa, unajua kazi ili itoke lazima wewe umeisubmit mapema. Sasa ile inaonekana walikuwa wameisubmit mapema, alafu siku tayari alitaka kufanya na mimi Kipindi mimi namtumia verse walikuwa washafanya na kina Jinako na washai submit.
Washafanya.
Kwa hiyo alikuwa hajaniambia direct kwamba washaitoa yao. Kwa sasa mimi nikawa ndio maana naona imeishia pale. Maana editing zote ziliishia pale. Tulikuwa tumeshindwa kuendelea mbele kwa sababu walikuwa washaitoa ile. Kwa hiyo nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia basi kama vipi tufanye hiyo, tufanye hiyo alafu tutoe tena nyingine hiyo iwe separate. Lakini sasa kwa ratiba zangu mimi hapa kuna kazi ambazo zinatoka. Kwa hiyo hata tukisema tunge submit sasa hivi ingekuja kukutana na kazi zangu zingine. Kwa hiyo huwezi kupromote zimetoka same time. Kwa hiyo nikamwambia tuifanye tu kama vibe, nilifanya tu kama challenge hivyo. Lakini ingawa ni cheki mwenye wimbo nani mzee wa Bwax akanambia anataka tuitoe sasa.
Mzee Bwax.
Nikasema sawa, lakini tutaitoa next time sasa manake.
Basi ndio.
Watachukua kwa sababu wimbo wanao, kwa kama watasubmit baadaye watasubmit. Lakini it's good for music kwa sababu bado ina promote wimbo.
Ganda yenyewe.
Kwa sababu mimi kwenye show naweza kuimba kwa sababu ile watu wanaijua TikTok ipo.
Sure.
Sasa hivi dunia imekuwa rahisi sana.
Sure thing.
Si ndio?
Mtu pale tayari anaona. Kuna mtu mwingine kwa zake home anaiangalia kile kile kipande tu. Kwa hiyo still bado ina promote kazi yao. Shout out, wimbo mzuri, idea kali
Si ndio?
Yeah.
na tuko sawa ya.
Umeona hiyo kitu, utakuja kwa mzee. Juzi tulikuwa tunapiga story na producer Good Master, producer wa masuala ya Singeli, akasema anapendezwa na utaratibu wa wasanii wa aina nyingine ya muziki kuchip in kwenye Singeli kwa sababu kukuza muziki huu, kwa sababu tunatamani uwe ndo mkubwa zaidi utambulishe taifa letu. Unaungana kwanza na hii kutamani muziki wa Singeli uwe mkubwa kutambulisha taifa letu?
Ni vizuri kwa sababu ni mziki na sound ya nyumbani, kwa hiyo sio mbaya, ni nzuri pia.
Alright.
Yeah.
Sasa ikaibuka mijadala kwamba wao kama wao ambao ndo wanafanya muziki wa kina Mzee wa Bwax au na wengine wa Singeli wako nyuma sana kwenye kupromote muziki yao. That's why Goodmaster akatoa wazo kwamba nyinyi mkiendelea kuchip in kwenye muziki mtasaidia kufika pale. Lakini hatuoni ukisogea. Nini kinakuwa kinakwamisha hapo?
Hamna kitu kinachofanyika siku moja. Ukiangalia hata Bongo Flava tuseme, tunaita Bongo Flava kwa sababu ni flavor za Bongo. Kwa hiyo tukiangalia industry yetu na muziki wetu ambapo upo sasa hivi haukufika hapa siku moja. Yani ulianza muda sana. Yani type ya muziki huu mpaka hapo ulipofika, mpaka kuwa branded, mpaka umefika hapa unachukua muda. Lakini Singeli imepeak kwa muda mfupi, kwa hiyo speed yake ni kubwa sana. Unaweza kusema kwamba speed yake ni ndogo ya kukua, speed yake ni kubwa sana. Na mimi naamini inaweza ikawa sound kubwa pia duniani, so let's keep doing it. Yeah.
Bana vie, kabla sija, kwa sababu interview ni moja, wakati ninakuja huenda nilisikia vibaya, lakini nilisikia kwamba ndo nimesikia kwa mara ya kwanza tangu nakufahamu kwamba wakati unakaa WCB nadhani kuna muda ulipita ulikuwa hauna mkataba. Kama kwanza nimekusikia vizuri, nimekukoti vizuri.
Yeah.
Sasa ulikuwa unailipaje lebo pesa? Kwa sababu ulikuwa uko katika hicho kivuli na hauna mkataba. Hiyo biashara ilikuwa inafanyika vipi? Kwa sababu Rayvanny alikuwa kavalishwa hicho kivuli lakini mkataba hana.
Unajua mkataba ni makubaliano ambayo mnakuwa mmekubaliana na kunakuwa mmeweka do's and don'ts kwamba hichi usifanye, hichi fanye, hichi usifanye. Sitaki kuongelea sana nilikuwa tunalipwaje au tulikuwa tunaendaje au tuongelee sana hiyo topic. Lakini to make a long story short ni kwamba mimi nilikuwa Wasafi kama wasanii wengine walivyo Wasafi. So treatment zote unaenda kama msanii wa Wasafi, lakini mimi nilikuwa sina mkataba. Umenielewa sijui? Yes, kwa nachukua percent yangu na wenyewe wanachukua percent yao, ilikuwa hivyo.
Aha, yani ulikuwa hauna mkataba wa maandishi lakini kuna percent mlikubaliana kimaneno
Yeah. Lakini yes, yeah.
Si ndio?
kwamba kuna hiki na hiki.
Hivyo. Yeah.
Aha, yes.
Yeah.
Bana, kwenye ngoma ya Natafuta Kiki ulisema nataka nibadili ratiba kwangu isijeleta msiba, nitoke Wasafi niende kwa Kiba.
Kwangu isijeleta msiba nitoke Wasafi niende kwa Kiba.
99.1% ya yale yote ambayo uliyatabiri kwenye ile ngoma yote yalitimia. Kuanzia kwa kina Feza Kesi, kina nani wote, kakaangu ulihakikisha kwamba ile ngoma unaitendea haki.
Kwa nini?
Jambo la kutoka Wasafi kwenda kwa Kiba tu ndio lilikuwa limebakia. Niambie, for the first time unamcheki King Kiba kwamba bwana mkubwa anataka tufanye ngoma ambayo unaiweka kwenye album ambayo ndio ipo kwenye the big one pale. Unapomfuata sasa King Kiba, bwana mkubwa anataka tufanye ngoma. Na ni kweli ilitakiwa utoke Wasafi ndio ufanye kazi na Kiba?
Hapa na sio kweli. Mambo ya kutoka Wasafi ni mengine, mambo ya kufanya kazi na Kiba ni mengine, lakini pia ningeweza kufanya kazi nikiwa na Kiba nikiwa bado Wasafi. Kwa sababu no, ilikuwa rahisi tu.
Ingekuwa ngumu hiyo.
Kwa sababu kuna siku zamani nilikuwa nimeenda kwenye interview Uhuru Town kule. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda nikakutana na Alikiba. Tukashaanza kuingia timu nzima tuko, lakini mimi nilishuka nikaenda kumsalimia tukaongea na nini. Na hata kama uliona zamani Kiba aliposti ana vibe ngoma ya kwetu, anapenda wimbo wa kwetu more than 2 times.
Sure. Kweli.
Kwa Kwa ni mtu fulani ambaye hata airport nakutana naye mara kibao sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaongeaga. So ningekuwa na ngoma ya kufanya naye kutoka kipindi hata niko Wasafi ingewezekana. Lakini ni mtu poa. Ilifika time tu nikaona umu kwenye ngoma hii nahisi kama Kiba ataua. So nikamcheki. He's my brother. Tukaongea vizuri tu. Hivyo fresh tukafanya.
Hivi mlikuwa mna mawasiliano kwa maana ya namba yako na namba yake au management ziliwasiliana?
Yeah. No, no, no. No, no, no. Tuliwasiliana si wenyewe.
Ulimcheki mwenyewe?
Yaani nimcheki mimi mwenyewe.
Sasa nataka hiyo moment ya mara ya kwanza ndio umevuta waya bwana Vanny Boy hapa.
Kawaida tu. Rayvanny, unajua yeye sio mtu wa vibe.
Yale of course, yeah.
Kweli.
Nikamtumia ngoma kama tatu nadhani. Akasema ngoja nizipe sikio. Asikiza. Akasema huu mziki. Ile moja. Akasema huu mziki, na mimi ndio ilikuwa plan yangu ndio afanye sawa. Lakini akanipigia simu meneja yake kipindi hicho. Mandevu yule.
Aidani.
Aida akanipigia.
Aida ne.
Kaka nabii tuje tutapate kitu fulani up tempo hivi. Nikamwambia sawa. Mziki fulani hivi. Nikamwambia sawa. Kwa nikatoka mimi nikaenda pale. Nikatoka nikaenda studio kwake. Nikaenda studio kwa Ali. Nikatoka nikaenda studio kwake. Nafika kwa mtoka gym akanikuta mimi niko studio. Alikuwa na producer Element nadhani ile siku. Kwa tukakaa ndo tukafanya ile siku, tukafanya verse yake fresh.
Hivi kama kweli hili swala halina shida. Ujue mimi samanini. Mimi nilifikiri hili swala limeleta mkanganyiko kidogo. Nakwambia Rich na Februari, kutokana na kitu ambacho nilikiona kwenye harusi ya Jux. Kuna video moja, unajua watu wanaopiga kamera 1 na kamera 2 pia kuna namna wanachanganya picha. Inawezekana wewe ukanisaidia. Kuna video moja inaonekana Mondi anaingia na ile ni sherehe za Dar es Salaam. Anawapa watu mikono.
Mikono.
Alafu alipofika kwako bwana Simba la Masimba kama kageuka hivi, akapiga pasi ndefu akaondoka. Unajua watu wengi wakaanza kupiganisha shoti kwamba tunaona Rayvanny tayari kashachapa dude, watu tayari watu kimewaka.
Hamna. Diamond alivyokuja pale alianza kunisalimia mimi kwanza, afu ndo akasalimia watu wengine. Kwa mchukua video nadhani alikutana na clip ambayo tushasalimiana. Na pale kwenye ile meza Diamond alikuwa amenifuata mimi. Alafu Diamond ni mtu ambaye anaongea naye muda mwingi sana. Yaani muda wote kama tunaongea sana, yani atanitumia kitu hiki DM tuna hivyo, yani ni mtu ambaye tuna mawasiliano sana. Kwa there's no way eti akatoka eti kwenye kundi la watu eti akaninunia asinipe mkono akaondoka, haiwezekani. Ni familia tunaongea, ni mtu tunaheshimiana. Na hata kama ningekuwa na ugomvi naye aweza kafika sehemu eti mimi nimpe mkono afa nikatae, haiwezi.
Aha.
Kwa nafikiri mchukua video tu alitaka content akaipata hiyo kitu.
Na alituchukua. Kiwalizi alituchukua yani
Aliwachukua kweli. Lakini haikuwa hivyo, tulisalimiana.
Kwa kuwaweka hao wote Diamond, Alikiba, Harmonize, Mbosso kwenye album moja, ilikuwa inaonekana kama ni mtiti, yani kwamba hiyo album kama iko fulani mimi sidumbukii humo.
kuna mmoja anatoka, asante.
Kwako wewe umewezaje hiyo kakangu? Na honestly kwanza nikupe hongera kwa sababu ile album kweli ina deserve kuwa the big one kwa sababu goats wote wa muziki wako pale.
Kabisa. Kweli kabisa.
Kuwaweka wale wote sasa kwenye album ni mawe fulani ambao mkubwa wa kazi ungeamua kufumua moja moja, ulikuwa unakesha miaka mitatu na achia hiti tu, lakini kuziweka mle, watu wanasema album unapoteza hiti.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli.
Wewe umeziweka mule zote zile, una Alikiba, una Diamond, una Harmonize, una Mbosso, una Jay Melody.
Hapana. You know how it, unajua chakula unaweza ukaletewa wali labda. Sio? Au mtu mwingine anaweza akakuletea chips labda.
Ndio.
Umeelewa sijui? Au mtu mwingine anaweza akakuletea ndizi labda kwa mfano. Umeelewa sijui?
Ndio.
Ni chakula kimoja. Lakini how it feels ukafika sehemu kuna buffet.
Na unyama unakuwa mwingi au unadebedesha.
Inakuwa noma sana, unyama unaongezeka sasa, ndio maana ya album. Kuwaweka wote mule maana ni buffet.
Ndio.
Ehe, well you have time to listen. Una time ya kusikiliza. Alafu muziki si tukifanya, hatufanyi muziki wa siku moja, tunafanya muziki ambao unaishi. Umeelewa sijui? Tunafanya muziki ambao unaishi. Na mimi especially mimi nafanya muziki ambao inaishi. Kwa ningeweza kutoa ngoma moja moja, lakini nikitoa album kama vile nimekupa buffet. When you have time, sit down and listen to it.
Ndio.
Kwa sababu muziki ukiweka kwenye platform zile unakaa muda wote, yani ni utashangaa miaka 8, 10, 20, mingapi inapita, kazi zipo. Kwa hiyo point ya mimi kutoa album, of course ni nyimbo ambazo sikuzifanya kwa sababu nataka nitoe album. Nilizifanya separate time, lakini nikaja nikazitoa kwa pamoja kama album. Kwa hiyo ni buffet.
Alright.
Yeah.
For the love of the game, for the love of the industry, music industry, nimeposti kwenye social handles zangu nyingi tu kwamba leo tutakuwa na Chui Rayvanny, Vanny Boy.
Na kuna moja nimepost like natamani nimuulize nini Rayvanny leo. Wamefunguka maswali mengi sana, mengi tumeuliza, kuna hili moja bado sijaliuliza. Wanaulizia where is Mac Voice?
Kweli.
Na natamani kufahamu pia kwenye Next Level kuna wasanii gani na gani na gani.
Okay, Next Level, huyo ushahidi aliokaa kwenye kiti hapo. Kuna siku alikuja ofisini akakuta msanii mpya anafanya photoshoot, isn't it?
Sure,
Kweli.
All right.
sure.
Kwa na so mmoja, kuna wasanii wengi sana ambao wanakuja pale tunawasikiliza. Lakini kwa sasa hivi ni huyo msanii ambaye tayari album yake ipo tayari, ana EP ipo tayari, ana mawe yapo tayari.
All right.
This is a good artist, msanii mzuri sana ambaye tutamtambulisha. Speaking about Mac Voice, Mac Voice mdogo wangu. Ni mdogo wangu na namkubali sana. Na hata kama anaona hii interview anajua kwamba this guy, he got love for me. Last time nimeonana na Mac Voice, ilikuwa tumeshoot video ya wimbo wake wa mwisho nadhani. Ilikuwa na ndo tulikuwa tumeonana na nikamwambia kwamba we have to plan a tour kwa sababu we Mac Voice tayari ni msanii mkubwa, tayari watu wanajua sana muziki wako. Mimi nilienda Mombasa, kila bajaji napita picha ya Mac Voice. Nimeenda Congo same stuff. Nimeenda Burundi, watu Mac Voice, Mac Voice.
Same stuff.
Nikasema ambacho ana miss tu sasa hivi ni shows. Kwa hiyo nikaongea na team kwamba tunaandaa tour yake ambapo watakuwa na zile media, unajua zile gari ziko printed, show ambazo zimebrandiwa na kila kitu, waanze kwenda sasa hivi wanaita nini?
Yeah.
Wanaita chaka tu chaka, sijui mambo ya mashow.
Yeah, chaka tu chaka.
Lakini si zamani tulikuwa tunaita kuua nyau. Unaenda kuua nyau. Sasa kuua nyau kwenyewe lazima, kwa sababu kwa level ya msanii lazima ujiwekee brand kwamba ukifika venue, sehemu unalala, gari unazotumia na kila kitu. That was the plan. Lakini siku nimekaa tu nikashangaa nimepigiwa simu, sijui wako sehemu gani wanafanya show. Nikasema no, it doesn't have to be like that. Mmeenda mja promote, natakiwa mngeweka utaratibu mzuri ili muweze kuenda kuzifanya vizuri.
Kwenda huko.
Sasa sikuelewa wao walikuwa wameichukulia vipi au yeye mwenyewe alikuwa ameichukulia vipi. Nikaja kuona tena, naona kama wametangaza show tena sehemu zingine. Maana nikaona tena show sehemu nyingine, show sehemu nyingine. Nikawa unajua una panic,
Hiyo ilikuwa inafanyika nje ya lebo maana yake sasa.
Mimi sijui, lakini Lakini sasa nikakaa nikawaza.
Alikuwa pei taarifa
Mimi nimepita kwenye lebo, najua jinsi ambavyo changamoto za lebo zinatokea na utaratibu ambavyo unakuaga.
na utaratibu mzima.
Msanii mwenyewe ndo inabidi uwe unajituma na mwenyewe ndo uwe front unafanya kazi zako.
Na ndo ulivyotuambia kwamba wewe ndo ulikuwa ukifanya hivyo.
Unabidi uwe front sana. Kwa hiyo nikimwangalia mdogo wangu naona pia na yeye ana vision yake ambayo anafanyaje, anaiona. Ningeweza kwa sababu nina mkataba naye na bado yuko chini ya lebo mpaka muda huu, ningeweza kwenda kuzuia nikafanya hivi nikafanya hivi, hamna. Lakini nilizungumza na mjomba wake, sababu ndo nawasiliana naye sana. Nilikwenda mpaka kwake tukaongea. Nikamwambia bana, ongea naye bana, bidi kazi zifanyike, awepo ofisini, twende hivi na hivi. Lakini sasa mimi naona huku, namuona kule, naona kule, hatujaonana. Namba yangu nikampigia, hatukuongea. Yani simu apokei, afanyaje? Watu wake wa karibu nikiwatafuta. Sasa timu wana panic kwamba hey, tunataka tufanye hivi, tumtoe kwenye lebo, tuandike barua, tufanye hivi. Unajua timu wanashauri pia. Mimi nikasema hapana. Ni mdogo wangu na ana talent kubwa sana na watu wengi sana wanamkubali.
Sure.
Na kuna vision yake ambayo anafanyaje, anaiona. Kwa hiyo let's see kitu gani ambacho anakifanya. Lakini mimi ofisi ipo, kaka yake nipo, akitaka kuja ofisini muda wote mimi nipo, akitaka kuja kufanya kazi mimi nipo. Na hatujafukuzana wala hatujagombana eti nimetoka kwenye lebo, nimeondoka, hapana. Mac Voice ni mdogo wangu, bado yuko next level, bado ni kijana wangu, na Mungu akipenda tuna kazi zingine ambazo tutazifanya, na sababu ana mawe mengine makali sana yapo.
Sure.
Umeona? Mtu anaweza akakwambia asa wewe kama kiongozi ulitakiwa. Hapana. Sitaki kuitreat hii kama uongozi, management.
Lakini
No, let me finish. Nataka kuitreat hii issue kama a real brother.
It's a family thing.
Unajua mziki, yeah, mziki it's about comfortability, it's about ubongo. Huwezi ukamlazimisha mtu rekodi hapo, shoot hapo, tukutoa wimbo, huwezi.
Mishi.
Ni mtu anapotakiwa kuwa na comfortability yake. Kwa hiyo next level ipo.
Ofisi ipo, studio kali, maproducer wapo. Akisema hata saa hizi Mac Voice hata leo ananiambia hata muda huu, bro, mimi na nyimbo yangu hii hapa, nataka kushoot hata video milioni 40, 50, 30, mimi natoa video, anashoot, anatoa.
Kwa jambo lipo upande wake.
So ni yeye.
Mimi shida sioni kwenye brotherhood wala nini. Mimi shida nilikuwa naiona kwenye brand ya Next Level. Kwa sababu kuna ile moja ile dogo anaonekana anaimba kalewa chakari.
Kweli kabisa.
Kwa mimi niliona kalewa.
Kweli.
Sasa sijui wenzangu mliona nini.
Kweli.
Mimi ndio dogo kalewa chakari. Kama kuna banda fulani hivi la TV, la video ndani ndani huku dogo ana perform. Ile mimi binafsi nilikufikiria wewe kwanza. Nikaona oya mbona kama Rayvanny tena hii inakuwa kinoma noma, hii imetokana na nini?
Kweli. Kweli.
Sasa wewe ndio CEO, huku chini kuna watendaji.
Kweli. Kweli.
Lile unalihendo vipi? Kwa sababu haiwezekani ikaendelea kuwa vile mzee.
Nakuelewa, lakini sasa nikwambie kitu kimoja. Sio tu kama mtu umemtupa au mtu umeachana naye. Unajua mtu lazima akosee ili ajifunze. Umeelewa? Sijui binadamu tuko hivyo. Haimaanishi kwamba kufanya vile Mac Voice labda mimi napenda au mimi nafurahia au wewe ndio chanzo. Hapana. Sisi binadamu tunapitia vitu vingi. Umeona? Kwa hiyo kwa mtu kama Mac Voice ameona comment za watu, ameona reaction ya watu. Naamini kabisa anaona somo kwamba this is not right. Kwa sababu inatakiwa ianze na wewe mwenyewe kwanza kwamba this is not right. I have to change. Umeelewa sijui? Anaona wasanii wenzake wanavyofanya, anaona vitu vinavyoenda. Umeona? Anytime ambapo yeye anakuwa yupo ready kufocus, kufanya kazi, kumove, I'm ready. Na sio I'm ready, yani born ready, kwa sababu mimi ni kakake yule.
Yeah, of course, yeah.
Mimi ni kakake yule. Siwezi kufurahia yule akitukana. Ndio maana kuna sehemu nilienda mwandishi alinioji nikasema, kwa nini umekuja kuniuliza kitu hicho wakati vitu vingi vizuri akivifanya, why you don't talk? Umeelewa sijui? Nilikuwa nataka kuiongelea hivyo kwamba sometimes binadamu kuna vitu vyake anakuwa anafanyaje, anavipitia. Huwezi jua. Ushaonaga zile kuna familia zile za kishua, alafu kuna mtoto mmoja anazingua.
Mwana fulani haelewi, yeah.
Sio kama baba yake hapendi yule mtoto, lakini inatokeaga sometimes vitu vinakuwa kama hivyo. Lakini Mac Voice ni very talented.
Si ndio?
Ni msanii mzuri sana.
For sure.
Hata akitaka kesho asubuhi, anataka siku na kazi afanye, kuna chochote afanye. Sisi tuko hapa, timu iko hapa, kakake niko hapa, so I'm ready anytime.
Si ndio? Let's talk about the big one, the big one album.
Yes. Yeah.
Hongera pia kwa tuzo, kwa sababu ni album ambayo imebeba tuzo na ni album fulani bora, na mwaka huu pia nategemea kwenye zile tuzo za TMA lisipokuwepo kakangu tena itabidi ukatae sasa.
Asante sana. Ndio. Si unanijua? Hapana.
Kwa sababu hii ni time ya hip hop pia. Nimeona pia kwenye album pia ulizingatia. Album nyingi zikitoka naonaga collab za wasanii wa hip hop zinakuwaga hakuna. Lakini kwako wewe nimeona kabisa umefanya na Darasa, Illuminati, nimeona umefanya ile na Young Lunya pia, makopo makali kabisa.
Young Lunya. Yeah.
Nilichopenda pia ni album ambayo pia ina video zake. Yaani ulikuwa umejipanga kakaangu.
Kabisa. Kabisa.
Let's talk about hip hop au brothers ambao umefanya nao kazi kwenye album. Kwa namna moja ama nyingine, kwa kuongelea general ya muziki wa hip hop, the way ambavyo inaonekana kama soko lake linaonekana kama limekuwa gumu sana. Wewe ulivyoweka kwenye album, umeona kuna matunda au umeona kuna namna album imeongeza thamani fulani uwepo wao kama brothers au wanaowakilisha upande wa hip hop kwa Darasa pamoja na Young Lunya?
Of course, mziki wa hip hop ni mziki mzuri sana na watu wanasikiliza sana. Ndio maana tukienda kwenye shows, most of the time wakiwepo wasanii wa hip hop na watu hao wanaimba wana bongo flavor, sio watu wanaimba, wanaokalisha sana ni wa hip hop.
Kweli.
Si ndio?
Sasa hiyo ni sign kwamba ule ni mziki ambao mtaani upo sana na watu wanaosikiliza sana.
Yeah.
Umeona, labda ni decision makers sometimes, watu ambao ndo wanatoa michongo pia kuangalia kwa jicho lingine hip hop kwamba hii kama inakubalika sana, hebu ngoja na sisi tuweke nguvu pia. Sio kwa ubaya, tuweke nguvu pia. Watu wa matangazo bana, namtafuta Nikki Mbishi tupigie tangazo.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hivyo ndo unavyoikuza ile na kuifanya iwe na value, kwa sababu si ni watu wanasikilizwa sana mtaani.
Ndio.
Na mimi sijaona ubaya wowote, na nimeona kweli ni kitu inaongeza kitu. Kwa sababu album inatakiwa iwe combination ya vitu tofauti tofauti. Hataki mtu asikize vitu vya aina moja. Ndio mtu anaweza akasikiza singeli, akasikiza hip hop, akasikiza nini. Ila I'm telling you the truth kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao pia una nafasi kubwa sana, una nafasi ya kuwa mziki mkubwa sana. Swala ni watu wa hip hop na wenyewe tu kuwa na business mindset, kuwa na mindset za kibiashara. Hip hop sio harakati tu kwamba utapambana na watu, utagombana na watu, utabishana na watu, no. Do your hip hop, Lakini kuwa na mindset ya biashara. Umeona? Fanya mziki wa hip hop afu bageni kama Bongo Flava artist.
Bwana Roma nimemuona leo amezungumza kitu nikasema nikiwa na Rayvanny tutajaribu kukijadili.
Si ndio?
Unajua hili swala limeshaanza kama kuwafanya watu wanakuwa uncomfortable kidogo.
Kweli.
Roma amesema kwamba mnatuita sisi ni wahuni, lakini mbona kama tukitazama tukiangalia uhalisia maneno ya kihuni wanaandika sana watu wa Bongo Flava
Alisema maisha ya wasanii wengi wa Bongo Flava ni wauni kuliko wasanii wa.
kuliko wasanii wa hip hop. Tumeoa, hatuandiki.
Akasema ukichunguza wasanii wengi wa hip hop ni wastaarabu, sijui nini na nini.
Yeah.
Niliona ile, lakini mimi tukiongea kiuhalisia tu ni kwamba sio mambo ya kiuni kwamba ni wasanii wa Bongo Flava au wasanii wa hip hop. Lakini swala la kiuni ni la mtu binafsi. Kuna mtu mwingine sio msanii wa Bongo Flava wala sio mwana hip hop, lakini ni muuni tu naturally. Kwa mtu mwingine anaweza akawa shangai ni muuni naturally, lakini akajikuta anaimba Bongo Flava.
Yeah.
Mwingine ni muuni naturally akajikuta anaimba hip hop.
Hip hop.
Lakini uuni ambao watu wanausema au ustaarabu ambao watu wanausema, watu wengi wa hip hop au watu wengi ambao wanafanya muziki wa hip hop ni watu wengi ambao sana unakuta wengi wamesoma sana. Wengi wanajua vitu vingi sana. Umeona? Kwa ni mtu fulani ambaye anaweza kuna sehemu akakosa subra, kuna sehemu anaweza akahoji, sehemu hapo inatakiwa usioji.
Yeah. Yeah, true.
Unajua kuna kazi unafanya hela iko mbele, unajua hizo.
Yeah, kabisa.
Sasa ile mbele, hela mbele kuna anaweza kaifikia mtu fulani tu, lakini unakuta pale mtu mwingine mwenye akili nyingi ile hela asiifikie.
Akauliza imekuwaje bosi?
Wanakwambia njoo kesho saa 4. Ukifika pale saa 4 utafanya hilo swala, afu njoo Jumatatu kuifuata hela yako.
Ndio.
Anakwambia nataka paper huko kwanza.
Ndio.
Nakujaje kesho bila down payment?
Ndio.
I will come with my lawyer.
Ndio.
Mtu anasema hili zoezi lishakuwa gumu kabla halijaanza.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ndio most of the time inakuwaga hivyo. Lakini swala la uuni ni la mtu binafsi.
Sure.
Sio Bongo Flava eti kama ndo wauni sana kuliko hip hop. Au hip hop ndo wauni sana kuliko Bongo Flava.
Ndo mwenyewe alivyo.
Swala la uuni ni la mtu binafsi.
Si ndio? Baada time ya dondoo za michezo ndio hii hapa. Bwana Wakanda, Rayvanny anasema kwamba miaka kadhaa ijayo, yani either mwaka huu au mwakani, lakini hapa katikati atatangaza tarehe, anataka kujaza uwanja wa Mkapa pale.
Yeah.
Lakini pia ametoka kuperform juzi kwenye ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini pia akatoka kuwasha Saudi pale, Saudi Sudani pale.
Yeah. Yeah. Sudani kule. Yeah.
Kashafanya mabalaa kwenye maviwanja shazi Afrika hii na nje ya mipaka ya Afrika kakaangu.
Yeah. Na mimi hapo hapo kwenye masuala ya viwanja ndio kilichonileta humo ndani.
Si ndio sasa?
Leo bwana mimi na challenge.
Stadium boy huyo hapa.
Na hii challenge ya leo bwana itabidi ukikosa maswali nayokuuliza, sisi tuna kampeni yetu hapa ya Namthamini. Utakuwa unatuchangia pad 10 kwa kila swali utakalokosa. Alafu maswali mepesi.
Ndakuwa nachangia nini?
Pads 10.
Pedi 10. Sisi tuna kampeni na mthamini ambao tunapita kila mkoa kwa ajili ya kusaidia.
Pad 10 tu.
Maswali yanahusiana na nini kiongozi? Usinirudishe shule.
Uwanja si michezo tu kidogo, mimi sikurudishi shule.
Michezo sijui.
Sio yote kuhusiana na stadium ambapo na uhakika umeshahudhuria baadhi ya mechi kuhusiana na stadium.
Utaniua, utaniua.
Sasa si mepesi Ray.
Mimi sijui chochote kiongozi.
Hebu tuanze na moja.
Tunaanza swali la kwanza.
Tuanze na moja kwanza.
Ndajua kama maswali ndio ila hasa niingia au nitoke.
Haya, swali, je, maswali mepesi.
Likishakuwa gumu sitaki mengine.
Haya sawa, la kwanza. Hivi ule uwanja una mita ngapi?
Sasa tuna mambo ya engineer tena.
Ule uwanja ule ambao huo unaenda kupiga show. Umepiga show kwenye viwanja vingi, umetoka Sudani Ray.
Ule katika si mita 100 au?
Afu ule ni urefu upana? Upana.
Mita 100 sawa sio sawa?
Mita 100 sawa, ndio nakwambia huo urefu.
Mbona sasa mbona maswali mawili jamani?
Sasa sio lingine hilo Ray.
Swali ni moja. Una mita ngapi?
Basi sina nataka marefu na mapana. Ule uwanja ambao umepiga show Sudani, alafu juzi Ray Jumamosi umetoka Benjamini. Ule uwanja ule mapana na urefu tupe.
Mapana na urefu. Hiyo mita 100 ni nini sasa jamani?
Mita 100 urefu.
Ni urefu.
Mita 100 urefu.
Mitamia kile kiwanja katikati pale.
Yaani kutoka goli mpaka goli. Hiyo mita 100. Sasa nataka ile kona mpaka kona.
Mita 100 basi itakuwa 50.
Haya, hapo umeua mwanangu. Hapo umeua sapo, lakini kwa sababu umepiga hiyo utatuchangia hata pads 5. Si ilikuwa pads 10.
Sasa nimelibu. Sawa.
Sasa si ilikuwa pads 10 sababu umepatia, sasa utagonga pads 5.
Sawa, sio mbaya.
Tunaanza haya lingine. Hivi kwenye mechi pale, hivi sabu zinakuwaga ngapi?
Sabu. Ile kutoa mchezaji.
Anatoka anaingia zinakuwaga ngapi zile?
Unacheza sana PS, unacheza sana PS.
Unacheza PS Ray, tuambie zile sabu zinakuwaga ngapi?
Nahisi kama ni 2 tu. 2 zinatosha.
Wala hiyo ya kwanza nakupa trial nyingine. Sio mbili, umekosea, sio mbili.
2 nyingi au chache?
Mbili chache.
Za kwa ngapi?
Ngoja tujibie. Ndio mbili umekosa, nakupa chance nyingine hapo.
Sasa hiyo ya pili ndapata.
Tupe sasa.
Kama 2 zikiwa ndogo maana zitakuwa 5 tu.
5. Hapo umepata. Sasa kwa sababu ulikosa unatupa 5 nyingine, pads 5 nyingine.
Sasa unajua mimi najua kama ni 5 lakini jikosesha hii nichangie.
Pads. Ile la mwisho kabla sijaondoka, la mwisho.
Uwanjani pale kwa kwako kuna marefa wangapi?
Marefa wawili.
Dai. Hapo sikupi chance ya pili. Hapo tunakudai pads zetu 10. Marefa wanakuwa wanne.
Si ndio sasa?
Wanne kivipi?
Mmoja katikati, wawili vibendera, mmoja refa wa akiba.
Mimi nikajua mimi nimemwaza kibendera na yule mwingine.
Sasa ndio wote marefa sasa. Kuna yule
Au
Sasa
wakati.
umejikosesha?
hujaelewa. Mimi najua refa anakuwa wawili kwamba ni refa anayechezesha na kibendera na linesman. Si unaitwa hivyo?
Sasa linesman pia wanakuwa wawili. Linesman wa Sasa sijui wangapi?
Wewe hujataja namba idadi. Pale marefa ni wawili. Mimi nakuchallenge wewe ni wawili.
Marefa wanne leo. Bwana leo hapa tuna pads zetu 10.
Bana.
Kwa hiyo jumla pads 20 leo inabidi
Si ndio?
Sawa.
utuchangie hapa.
Sawa.
Sasa tutamaliza show hadi hatujaongelea project jamani. Brand new joint lini kakangu? Sasa hivi tuna Pele lakini pia tuna Nesa Nesa. Kakangu una ugonjwa fulani ambao unakutafunaga mwenyewe, unatoa ngoma, ukitoa zingine tena ile ile ulotoa tena inaanza kurudi upya tena.
Ndio hicho. Kwa mfano naachia wimbo wa Tetema. Naachia wimbo wa Tetema.
Mwingine?
Tetema remix au ni wimbo wa Tetema.
Mwingine vipi? No, remix vipi? Naachia wimbo wa Tetema
Ndio.
Okay.
tarehe 9.
Mwezi wa 8.
Tete, oh mama Tetema.
Na wimbo wangu wa Tetema tarehe 9 mwezi huu.
Tarehe 9 ni kesho kutwa hapo eh?
Jumatatu wiki ijayo.
Naachia wimbo wa Tetema.
Mzee
Anajiita mwingine.
All right.
Grammy unataka kwa kivyo vyote.
Yeah. Ni wimbo wa Tetema, ni wimbo wa Tetema
Kabla hujaiongelea ya kwenye zile remix za Tetema, kwa nini jina la Diamond huwa linakuwa halipo pale?
ambao ameimba hajaimba.
Kwa ya kwanza si kwa ile ambayo aliimba yeye kamaliza.
Sasa tutakaje jina lako na hujaimba tena?
Si mimi kajua labda kwa sababu project ilianza mwanzo pamoja.
Hivi kwa nisaidie kwa mfano, name buso lake aloniuliza mwenyewe kama sijalielewa hili swali. Hivi kwa mfano. Sasa sitaki kuuliza kitu lakini mbona bwana niache. Ila ningeuliza hapa. Kwenye kipindi chenu mbona mwaliki Dula?
Yuko wapi mjukuu?
Mjukuu wa Mbua mbona mwandiki kwenye kipindi? Ndio swali niuliza hilo. Sasa utamwandikaje mtu hayupo?
Sasa kwa sababu ndo vitu ambavyo nimekuwa nikiona wengi kwa sababu ulifanya na Pato.
Kweli.
Ulifanya na Pato, ukaja umefanya na Maluma.
Hizo zingine Diamond akuimba chorus. Kwa hiyo Diamond aliimba verse yake. Kwa hiyo tulifanya original version ya Tetema. Kwa hivyo kuja Maluma ikawa ni Colombian version ya Colombia ambayo tulifanya mimi na Maluma. Rayvanny na Maluma.
Ndio.
Maana Diamond verse yake haipo, uwezo kumuandika.
Sure.
Sasa hivi tunaofanya ni India.
Hii ambayo tarehe 9 hii.
It's an Indian version.
Ndio.
Fanya na one of the biggest company duniani.
Bana.
Huko Bollywood.
Mambo ya global haya.
Yaani mtu yote aloko India ana wish kufanya kazi na hiyo kampuni. Kwa hiyo mimi ilikuwa ndoto yangu, I swear to God, ilikuwa ndoto yangu kufanya kazi na hiyo kampuni. Na nilikuwa sijui nitafanyaje nayo. Pia ilikuwa ndoto yangu kufanya na huyo msanii ambaye nimefanya naye.
Bana, Shalkani nini?
No, kwenye huo wimbo ambao nimefanya. Shah Rukh Khan anaigiza. Lakini sasa umemtaja Shah Rukh Khan, walio shoot video ambayo tumeshoot, walio shoot video ni madirector wa Shah Rukh Khan ambao amefanya movie ya Zero nadhani inaitwa, yes, amefanya movie ya Zero.
Bana.
Kuna mtu mwingine akafanya zile choreography ambayo amefanya zile choreographer alofanya hizo dance za kwenye video, ndo alifanya nini za kina Hrithik Roshan.
Du.
Unajua wanamuita Trish.
Hrithik Roshan.
Si ndio?
Hrithik Roshan. Kafanya huyo, kafanya na huyo pia, kafanya na Shah Rukh Khan ile movie ya Jawan.
Du.
Huyo jamaa alofanya.
Kwa video tayari ya All right.
Kwa hiyo video tayari, video tayari. Kwa hiyo nilikuwa location na ile kampuni ambayo imefanya kazi na wasanii wakubwa ikiwepo na Shah Rukh Khan. Lakini pia aloimba huyo, nilikuwa nakwambia ndoto yangu kuimba ni movie nyingi za Shah Rukh Khan, nyimbo zake yeye ndo kaimba.
Yeye ndo kaimba. Si yule
Bana.
Huyo dada, so mama, kuna huyo dada.
mama yule? Ni dada. Okay.
Lakini sasa anaenda kuwa kama bi mkubwa, lakini sio bi mkubwa.
Si ndio?
Huyo ndo kaimba. Kwa hiyo ni project ambayo nilikuwa na ndoto ya kuifanya. Alafu apart from that ni video yenyewe.
Inatoka video moja kwa moja.
Video yenyewe ambavyo nilikuwa location mwenyewe nimekaa hivi nikiangalia namba ya watu waliopo pale, karibia si watu 300 si ngapi.
Du.
Nikiangalia team production, unaona hizi, acha hizi kamera za red, wale wanashoot na ARRI.
Du.
Sasa hizo ARRI ndugu yangu, moja iko pale, moja iko kule, moja yani nilichoka kuzihesabu hapo location. Lakini pia team, kwa sababu mimi nilifika Mumbai, alafu tukaenda kushoot ambapo inaitwa Jodhpur. Jodhpur wanaita. Kuna baridi huko, kama kuna joto sana huko kama ilivyo Dubai.
Tumeenda kipindi ambacho ni cha nanili sana, cha joto sana.
Cha joto.
Ni kama 2 hours na ndege kutoka Mumbai. Sasa nilipofika airport nikaona hawa ni abiria nasafiri nao. Lakini sijajua niko na team. Naona nitana poti, hata masli.
Rayvanny, ndege ya watu 350 team.
I'm telling you, nakwambia tuliotoka pale kwenda location kwa sababu wengi wanakaa Mumbai. Huko tunakwenda ni sehemu ambako wanashoot sana movie. Kwa ndo tulikuwa tumeenda kushoot hiyo. Mzee wangu.
Hilo ni balaa linalotoka Jumatatu hilo kaka.
Ndio hiyo inatoka. So
Sasa Rayvanny, kabla hujaondoka mwanangu, sio katoka, alitoka pale kapata ajali, hatuombei. Hem, tuambie unafanyaje mpaka unapata hivi vitu? Kwa sababu mchezo wa mwisho sasa hapa tukubali, tujifunze. Maana sasa uko wewe tu, tunajaribu kuangalia ufatui.
sasa kilichotokea
In general unafanikiwa vipi in general?
nilienda kwenye show, yeah, kiujumla ni focus. Unajua unapokuwa studio unapotengeneza wimbo, unajua mtu mwingine anaweza akatukana wimbo kwamba wimbo gani sasa huo? Lakini mtu anakuwa ameweka focus. Umeona kama nani katoa wimbo Zuchu, katoa wimbo wa Amanda.
Zuchu,
Mtu sio kitu alicho expect kukisikia, alijua ataimbwa nishike huku baby niachie easy.
Ndio.
Lakini yeye kawaza outside the box, ni kitu kipya unakijaribu, sound mpya unajaribu, ile na Umarekani sana, Playboi Carti fulani, Lil Yachty fulani. So ni focus. Kwa mimi ninachofanyaga nafanya focus. Ndio maana ngoma zangu nyingi mtu anaweza kaangalia akasikiza akaona mbona kama sielewi. Lakini unakuta mtu ulikuwa umesha focus mbali. Umeona wimbo wangu mimi wa Mi Amor ulikuwa wimbo namba 1 Angola. Lakini nikikwambia Mi Amor unaweza kujiuliza ni wimbo upi huo? Nifanya na jamaa mmoja anaitwa Jerison. Nimefika Angola mzee wangu ni Michael Jackson. Airport. Wanaimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hadi mwisho.
Yaani tumeenda kwenye hiyo hall imejaa karibia watu 5,000 nao wanaimba. Same thing to India. Mimi nimeitwa kwenye harusi India. Yaani mtu ana harusi yake, kuandaa tu ile venue, kaiandaa kwa miezi hiyo kupajenga, kwa sababu alitafuta eneo la wazi akajenga.
Miwili.
Ni type kama za Ambani vile. Kwa nilivyoenda kufanya vile sana na marafiki wengi ambao nimefanya nao kazi India. Mimi nijue nina kazi nyingi sana ambazo nimezifanya nje. So huyo mtu ambaye nilikuwa nimefanya naye kazi alikuwa anafanya kazi na hiyo kampuni. Sasa tukataka tufanye kazi na ile kampuni, lakini kuna vitu tukashindwana na huyo msanii.
Okay.
Lakini wale kampuni wenyewe wakabaki na wazo la ile kazi bado wameipenda. Kwa hiyo they reach out to me kwamba we want this and we want to make it like an Indian version. Tuifanye katika muonekano mwingine.
Si ndio sasa?
Sasa wakaja kwenye upande ambao vitu ambavyo vinavitaka. Bana hilo hatari, hilo noma.
So poa. Hiyo Jumatatu Tutalitambulishia hapa hapa.
Nakwambia.
Bana, thank you for your time Rayvanny Boy, Next Level President huyu hapo washikaji zangu.
Hatari sana. Thanks a lot.
See you again. Sijui lini tutadondoka hapa, tutakuwa na vingine pia vya kuzungumza.
You already know.
Washikaji zangu, asante sana kwa kusikiza Planet.